Ndoto yeye, kumbe ndivyo ulivyo. Yeah. Yaani tangu jana watu wanajikataa kweli. Haya, sawa. Basi naomba inua mikono yako juu. Funga macho yako. Funga macho kabisa. Funga macho kabisa. Yesu, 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 Yesu. Tuimbe kwa pamoja. Yesu, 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 Yesu. Agano la kipepo ambalo limekaa ndani ya nafsi ya huyu mwanamke, maagano ya kuzimu, maagano ya majini, jini Subiana, jini Sharif, jini Makata. Nazungumza na wakala wa kuzimu, ndoa mliofunga naye ya kishetani, shakarashi, ndoa ya kipepo mliofunga naye, maagano ya Freemason mlioingiza mwanamke, mikataba ya ndoa za watu wasioonekana. Ndio, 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 kuanzia kwenye huo mkono aliyovaa hiyo pete, kwa jina la Yesu Kristo. Tayari kuna nguvu inapita ndani yake, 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 kuna nguvu inapita ndani yake. Huyo ni mtu ambaye inatakiwa aje kumiliki vitu vikubwa sana kwenye hiyo familia ya kwao, lakini maagano mliomuingiza yamemfungia mahali pamoja kwenye hilo gereza, na mikataba ya uharibifu mlioipanga ya kujiua, ili kusudi kumchukua kama msukule, kumtumia kama sadaka, kama kafara, na tuma tetemeko katika mwili wake. Hilo agano lianze kuvunjika, hilo agano lianze kuvunjika, hilo agano liwake moto, hilo agano liwake moto, hilo agano liwake moto. Ndio rapapapapa ya mandela mosaka, waka moto kimbia, gusa huo mkono, waka moto kimbia, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.